Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Kennes Bwire na haya ndiyo yaliyomo. Rais Donald Trump awahimiza Waislamu kutimiza shabaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutenda mema. Mbuga kubwa ya Virunga nchini DRC yafungwa kutokana na ukosefu wa usalama. Swadakta, Rais wa Marekani Donald Trump ameandaa dhifa ya kwanza ya iftar katika White House na kuwatakia wageni wake na Waislamu kote duniani Ramadhan Mubarak. Akiwakaribisha karibu wageni wake 40, wengi wao mabalozi kutoka nchi za Kiislamu, Rais Trump ametoa wito kwa watu kutekeleza shabaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutenda mema na kuwa na nia njema. Abdu Shakur Abud akiwa katika chumba cha habari anatuarifu jinsi karamu hiyo ya White House ilivyoendelea.
Akizungumza kabla ya kuanza kufuturu, Rais Trump alisema mkusanyiko huo unatoa heshima kwa utamaduni wa mojawapo ya dini kubwa duniani.
Let us pray for peace and justice, and let us resolve.
Hebu tuombe dua kwa ajili ya kupatikana amani na haki, na hebu tutoe ahadi ya kuweza kufanya kazi pamoja kujenga mustakabali wenye mafanikio yatakayotukuzwa na Mwenyezi Mungu.
Rais Trump hakuandaa karamu ya iftar mwaka jana na hivyo kuvunja mila iliyoanzishwa na utawala wa Bill Clinton na kuendelea kutekelezwa kila mwaka na serikali zilizofuata za Bush na Obama. Kawaida iftari ya White House huhudhuriwa zaidi na mabalozi wa nchi za Kiislamu na viongozi wa mashirika na makundi ya jamii ya Waislamu Marekani. Lakini makundi kadhaa makuu ya Waislamu ya Marekani hawakualikwa mwaka huu, na hata hivyo wengi wao wamesema wangelisusia iftari hiyo wangelialikwa. Iftar ni wakati ambapo Waislamu wanakula chakula cha kwanza cha siku wakati wa magharibi baada ya kufunga siku kamili mnamo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na huu ni wakati pia ambapo familia, jamaa na marafiki hukusanyika pamoja kula. Na kabla ya kuanza kwa iftari hiyo ya White House hapo jana, nje ya ikulu, kundi la Waislamu na marafiki zao walikusanyika nje kupinga karamu hiyo kutokana na sera za Rais Trump kuelekea Waislamu na jinsi anavyowatendea Waislamu. Bilal Askariar ni mmoja kati ya watu walikusanyika kulalamika nje ya White House.
We're here protesting the White House iftar that was announced.
Tuko hapa kupinga futari ya White House kwa sababu huu ni unafiki mkubwa wa Donald Trump, ambaye upande mmoja anawapiga marufuku Waislamu na upande mwingine anawaalika wanadiplomasia wakuu kufuturu White House. Huu ni unafiki mtupu, na hatua zake za kuwapiga marufuku Waislamu kuingia nchini na kueneza matamshi ya chuki kuhusu Waislamu si uzalendo wa Kimarekani wala heshima ya kirais.
Tangu alipoingia madarakani, Rais Trump ametia saini amri kadhaa ya utendaji kuzuia uhamiaji kutoka baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi, na wakati wa kampeni zake za mwaka 2016 alitoa matamshi ya chuki dhidi ya Waislamu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mabaki ya ndege iliyopotea nchini Kenya yamepatikana hii leo kwenye msitu wa Aberdares nchini humo. Ndege hiyo aina ya Cessna inayomilikiwa na kampuni inasema kuwa watu wote waliokuwemo wamekufa. Ndege hiyo aina ya Cessna ilikuwa imebeba watu 10 ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wawili na abiria 8. Ndege hiyo ilikuwa inatoka Kitale kuelekea Nairobi siku ya Jumanne. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa jamaa na waathiriwa wa ajali hiyo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, viongozi wa mbuga ya Virunga mashariki mwa nchi hiyo wamefunga shughuli za utalii kwa muda usiojulikana kutokana na ukosefu wa usalama katika mbuga hiyo kubwa yenye sokwe, viboko na ndovu. Mbuga hiyo inadaiwa kuwa makao ya makundi ya waasi wa FDLR kutoka Rwanda, ADF wa Uganda na makundi mengine ya ndani ya DRC. Austere Malivika anaripoti.
Akizungumza na Sauti ya Amerika hapa katika mji wa Goma, Joel Wengamulai, msemaji wa ICCN, yani mbuga la wanyamapori la Virunga, amesema kwamba mbuga la wanyamapori la Virunga limesimamisha utalii Kwa muda usiojulikana hadi mwaka ujao, kwa sababu ukosefu wa usalama umeendelea kukisiri katika mbuga hili na kupelekea watalii kutekwa ama kupata matatizo.
Kwa kweli mwezi jana tulipatwa na shida ya watalii wawili kuchukuliwa na wajambazi na mwenzetu mmoja wa kazi kufariki, na kufuatana na hiyo tukio tukachukua hatua ya kusimamisha kazi zote za utalii ili tupate kuendelesha utafiti na kuimarisha usalama ya watalii wote ambao wanatutembelea.
Wananchi katika kijiji hiki cha Kilimanyoka, ikiwa ni pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga, wasema kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kusaidia watalii kubeba mizigo yao hadi kwenye mlima wa volcano.
Tunabeba mzigo tunapata pesa. Sasa leo hatupate, sasa hatuone wale wageni waongeze kuya.
Hapa nakutana naye Wera Mari ambaye anasema kwamba sasa hivi maisha yamekuwa magumu kwa sababu mume wake alikuwa akipanda kwenye mlima kubeba mizigo.
Walikuwa napanda huku kuvorka, banapata makuta, wanatuhemelea tunakula, wanalipia na watoto kumasomo.
Ifahamike kwamba mbuga la wanyamapori la Virunga linapakana na nchi ya Rwanda sehemu moja na vile nchi ya Uganda sehemu nyingine, wilaya ya Beni. Lakini mbuga hili limekuwa likihifadhi makundi ya kigeni kama FDLR, Maimai na makundi mengine kwa muda mrefu. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Kilimanyoka.
Viongozi wa nchi saba zenye utajiri kiviwanda wanakutana mwishoni mwa wiki katika mji wa Quebec nchini Canada, huku mvutano kuhusu masuala ya biashara ukiendelea. Mkutano huo wa G7 huenda ukakosa kupata umaarufu kutokana na mkutano mwingine wa kihistoria wa mjini Singapore kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anatembelea ikulu ya Marekani White House leo kwa lengo la kuelezea ushawishi wa Japan kwa Rais Donald Trump kabla ya mkutano wa kihistoria kufanyika wiki ijayo na kiongozi wa Korea Kaskazini. Abe amewasili jana Jumatano jioni na anafanya mazungumzo ya saa 2 na Rais Trump, ukifuatiwa na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Wanafunzi kadhaa kutoka vyuo vikuu huko Istanbul wanashitakiwa kwa makosa ya ugaidi. Kesi hiyo imezusha ukosoaji kufuatia msako kinyume cha sheria chini ya sheria ya dharura. Wanafunzi hao walikamatwa wakati wa maandamano yaliyoendelea ya kupinga operesheni za jeshi la Uturuki nchini Syria dhidi ya wanamgambo wa Kurdish wanaojulikana kama YPG. Na takriban watu 16 wameuawa wakiwemo wanawake na watoto wakati karakana ya kuhifadhia silaha ilipolipuka huko Baghdad kwenye wilaya ya Sad. Kuna taarifa za utatanishi zilizotoka jana jioni kuhusu wengine wakisema kuwa silaha hizo zilikuwa zinahifadhiwa katika msikiti, wakati taarifa ya msemaji wa mambo ya ndani inasema kuwa hilo ni tukio la kigaidi. Majengo kadhaa yalibomolewa na uchunguzi kujua kinachosababisha tukio hilo unaendelea.
Mwezi huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwandishi wetu Hubbah Abdi ametembelea katika barabara za jiji la Nairobi na kuangazia jinsi vyakula vinavyotolewa kwa wale watoto wanaoishi mitaani.
Taswira ya eneo la Mathare nchini Kenya mara nyingi huwa ni maisha duni, matatizo na changamoto chungu nzima. Hata hivyo, taswira hii hubadilika kila inapofika nyakati za jioni, wakazi wanapotoka kwenye vibarua. Eneo hili hufurika, kila mmoja akitafuta cha kutia kinywani, kwani wachuuzi wa vyakula mitaani wako kila mahali wakijizatiti kuuza aina ya vyakula kwa wakazi ambao ni nadra sana kwa wao kupika nyumbani.
Na huwa nafanya jioni kwa sababu watu wenye nauzia wanapatikana jioni. Mchana wapatikani, watu wameenda kazi, wanarudi jioni, ndio sasa unapata customer kuuzia.
Hata hivyo, kutokana na ukosefu wa kazi, vijana kwa wamama wamejikaza kisabuni angalau kufanya kazi ya kupika mitaani kisha kutumia fedha hizo kwa shughuli zingine za nyumba. Justus Oumba ni mmoja wa vijana ambao hawana kazi na aliamua kujitosa kwenye biashara hii ya kuuza miguu ya ng'ombe iliyochemshwa baada ya kufutwa kazi na mwajiri wake.
Niliamua kufanya hii biashara baada ya pilikapilika za hapa na pale za kisiasa. Sasa tukaja, nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni fulani nikafutwa. Sasa tunasukuma tu jua kali tu hivyo.
Biashara hii hunoga sana nyakati za jioni, wakati sawia na watoto wanapotoka shuleni, wao pia wakionekana kuwa kwenye pilikapilika za kutafuta cha kutia kinywani kabla ya kuelekea nyumbani. Wazazi wengine wakisadiki kuwa ni vigumu kwenda nyumbani mikono tupu iwapo una watoto.
Watoto wangu nisipofika nayo sahii nimetoka Eastleigh na wachukulia nikienda nayo, nisipoenda nayo hawapendi chipo, wanapenda hii chakula sana. That's why nimekuja, lazima nipitie hapa nichukue niende niwapikie.
Ukuaji wa idadi ya wakazi wa mijini umesababisha kuongezeka kwa idadi ya wachuuzi wa chakula mitaani katika miji mingi kote duniani. Uhamiaji kutoka maeneo vijijini hadi vituo vya mijini ukisababisha watu wengi kula nje. Huu ni mtaa wa Mathare, na kila inapofika nyakati za jioni inaonekana kuwa ni mtaa wenye shughuli chungu nzima kutokana na wakazi wa eneo hili kununua vyakula ambavyo vinapikwa barabarani, wengi wakisema kuwa ni kutokana na bei yake nafuu kwa kuwa gharama ya maisha iko juu hapa nchini Kenya. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Katika burudani tunamwangazia mwanamtindo maarufu Kate Spade ambaye alipatikana akiwa amekufa Jumanne asubuhi nyumbani kwake mjini New York. Ili kufahamu zaidi maisha ya mwanamtindo huyo tupo na mwenzangu Harrison Kamau. Kamau, taarifa za polisi zinasema nini kuhusu kifo cha mwanamtindo huyo?
Asante sana Bwire. Kitu cha kwanza ni kwamba kifo hiki ni kinatatanisha kwa kuwa wanasema kwamba alipatikana kwenye nyumba yake akiwa amekufa, nyumba ambayo iko kwenye mtaa wa Manhattan mjini New York, katika eneo la mashariki mwa Manhattan, na kufikia sasa hawajabainisha nini, lakini inaonekana kama dhahiri ni kwamba yeye alijiua. Wanasema kwamba alipatikana akiwa amejinyonga, lakini kuna taarifa aliyoiacha akiwa ameiandika, lakini hawajafichua imesema nini.
Kando na taarifa hii, mwanamtindo huyo amejulikana sana kutokana na biashara zake ambazo amekuwa akizifanya na zimempa umaarufu mkubwa sana duniani. Je, hatima ya biashara zake baadaye kujiondoa ama kujiondoa uhai ama katika mazingira hayo tatanishi uliyosema, hatima ya biashara zake ni ipi?
Kweli kabisa. Kate Spade ambaye walikuwa wameshirikiana kwenye mitindo na mume wake Andy Spade, kwa kweli ni kwamba biashara hii walioianza mwaka wa 1993 waliiuza hatimaye mwaka wa 2016, wakaiuzia kampuni ijulikanayo kama Trapeze Incorporated, na kwa hivyo sasa hivi hawakuwa ndio wamiliki wa kampuni ya Kate Spade. Lakini hata baada ya kuuza kampuni hiyo walianzisha tena mitindo ya viatu na wakaipa jina ya mtoto wao, mwanao ambao sasa ni wa miaka 13, Francis Valentine. Na kufikia sasa biashara yenyewe kwa hakika bado ina wale wanaoiendeleza, lakini sana sana yeye ni lebo. Inakuwa kwamba kuna mikoba ya wanawake ambayo ilijulikana kama Kate Spade, ambayo lebo yake ndio ilijulikana zaidi, na ikawa kwamba anaendelea kupata faida kutokana na jina lile la Kate Spade.
Zipo taarifa kwamba amekuwa na uhusiano na familia kubwa, kwa mfano familia za marais, za wanasiasa. Je, uhusiano huu umemsaidia vipi katika biashara zake na umaarufu wake?
Kwa kweli ana ushawishi mkubwa. Ikifika kwamba ni soko, kwa mfano alipo taarifa zilipotoka kwamba yeye sasa amekufa, binti ya Rais Donald Trump Ivanka alikuwa mmoja wa wale waliomwenzi na kusema kwamba kwa kweli anamjua na kumfahamu vizuri Kate Spade na pia hata kutumia bidhaa zake, akisema dhihirisho kwamba ikiwa kwamba yeye amejiua, basi inaonekana kwamba ni wakati wa wanadamu kufikiria kuhusu mawazo ya wenzao, kwa sababu hatujui nini kilichompelekea yeye mwenyewe kujitoa ama kujitia kitanzi. Vile vile binti ya Rais Bill Clinton, Chelsea, pia amemuenzi na kwamba inaonekana yeye alikuwa na uhusiano wa karibu na watu mashuhuri kama niliowataja.
Maisha yake amekuwa ya mzozo wowote ama maisha yake amekuwa na kashfa zozote? Kwa sababu mtu akifika tu kwamba amejiua, kuna mzozo wowote ama kashfa zozote ambazo ameambatana na maisha yake?
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gazeti la New York Times, wanasema kwamba mume wake Andy Spade anasema kwamba hakuwa na msongo wote wa mawazo, lakini haijulikani nini kilichopelekea.
Nashukuru sana Harrison, muda haupo nasi na tunafika mwisho wa Duniani Leo. Msikilizaji, jiunge nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Kennes Bwire.